Okay, hello guys, but my name is Alan the West. The West man is here again as usual. Thank you, the Most High. Thank you, Mama Gaia. Thank you, Archangel Michael, Gabriel, Raphael, Metatron, Zadkiel, and Uriel. Thank you, my guardian angel, for being here. Okay, my people. Sorry. I got a message. Tuanze na story kidogo. Nilikuwa na message ambayo najaribu kuikimbia nisiwe muongo muda mrefu sana. Toka jana sijafanya kipindi pia ni kwa sababu ya kuweza kuikimbia kimbia. Ila nikiikimbia hakuna kukimbia, ni utakimbizwa mpaka uitoe. Okay, my people, let's go straight. Message ya leo ni kwamba tunazungumzia directly kuhusiana na mitume na watu ambao walikuja kuiongoza hii dunia na kuirudisha katika utawala wa Mwenyezi Mungu. Sawa, my people. Sasa hao watu ambao tatoke mfano Mtume Muhammad, Yesu na mitume yote ambao waliweza kuja. Sasa ukiangalia dunia nzima ni kuna kila sehemu kuna mtu ama kiumbe ama nafsi ya malaika ambayo iliweza kushushwa hapo. Tukienda India, I'm getting goosebumps my people, my body is vibrating. Ukienda India, ukienda China, sijui ukienda wapi, umeona kila sehemu utakuta kuna tamaduni. Na kwenye Quran kama sikosei, kuna msemo ulisema ukiwezekana katafute elimu mpaka China, sawa. Maana yake nini? Hadi huko Mwenyezi Mungu aliwashusha watu wake. Hiyo ndo message ambayo ilikuwa inakuja kwamba Mwenyezi Mungu alishusha viongozi wake katika hii dunia sehemu tofauti tofauti za nchi, sawa, sehemu tofauti tofauti, sio kwamba basi alishusha tu labda tuseme Uarabuni, je Marekani, je China, Ethiopia, sijui wapi, ushanaelewa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu sisi katuumba binadamu tuko wengi, sawa, confirmation bro. Kwa hiyo aliweza kutuma pia viongozi wake, mitume wake katika nchi tofauti tofauti ili aweze kuikomboa dunia nzima, kwa sababu kipindi kile, buvuta picha, kipindi kile hakuna nanilio, hakuna mitandao. Afadhali sasa hivi kwenye ulimwengu wa sasa hivi unaweza akasema akamshusha mtume mmoja akizungumza, safari itasambaa dunia nzima, si ndio? Haya, sasa kipindi hiko hakuna mitandao, umeona, hakuna mitandao kusema mtu afikishe taarifa inabidi avuke maji na maji. Siku hizi kuna ndege, kuna niko ni rahisi. Kwa hiyo mitume ilikuwa inashushwa, yani tuseme kwa wakati mmoja zile nyota, maana mitume ni nafsi za nyota, ni malaika ambazo wamepewa miili ya binadamu ili waweze kuisambaza, sawa, elimu ya Mwenyezi Mungu, kuwakumbusha binadamu, kurudisha ile elimu iliyoweza kupotea katika ulimwengu, sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alivyoshusha wale watu, hakuwashusha tu sehemu moja. Kwa hiyo utasema tamaduni labda ya India sio ya kwako. Angalia kama tamaduni hiyo inamtii Mwenyezi Mungu, sawa. Kama tamaduni ya kuabudu ng'ombe, hiyo hapana kwa India, sawa. Ila ukiwafuatilia wale miungu Shiva na nani, ukiangalia wanachokizungumzia ni ukifuatilia na vitabu cha Quran, ukija kwenye Bible vina relate, vinatofautiana kitu kidogo tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila mtume wake aliyomshusha sehemu fulani, kwa sababu hiyo sehemu ina shida tofauti na sehemu fulani. Kwa hiyo elimu itatofautiana kidogo, ila yote itakuwa inapita kwenye njia moja. Hiyo ndio message ambayo nilikuwa na ambayo naweza kuileta mapipo. Sawa? Kwa hiyo usije ukasema sijui elimu ya Egypt, elimu ya wapi haikuhusu. Hapana. Changanua vinavyokuhusu, chukua, ambavyo vya kisheitani viache. Ushanielewa? Kwa sababu hata ukija kwenye Qur'an, Qur'ani sawa hiyo hiyo, ila kuna watu wanaitumia Qur'ani kuwatumia watu majini, kuwafanyia watu maovu. Ushanielewa? Kwa hiyo katika kila dini chukua kitu ambacho kina faida na kinamtii Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo sisi wote ni wamoja, ila kwa sababu elimu imeshuka sehemu tofauti tofauti na ina utaswira kidogo tofauti tofauti, ndio ile sisi tumeweza kuitumia kujigawanya. Umeona? Na kwa sababu sasa hivi kupitia hii mitandao na kila kitu tumeletwa pamoja kiurahisi. Sawa. Sasa kila mtu anaanza kusema hiki sicho, hiki ndicho, hiki sicho, hiki ndicho.
Na mashaitani wanazidi kukiamplify, wanakichochea hiko kitu ili tuzidi kutawanyika. Katika kila elimu yenye nguvu unaweza ukaitumia vizuri ama vibaya. Ndio maana nikarudi tena kwenye Qur'ani, kuna watu wanaitumia Qur'ani kuwazuru watu, kuwasomea watu vitu visivyokuwa vizuri, ingalikuwa huyo mtu astahili hiko kitu. Kwa hiyo kusema kwamba Qur'ani ni mbaya, hapana, ni jinsi wewe unavyoitumia. Soma people nachojaribu hapa sio nachojaribu, yaani nachowaambia ni kwamba elimu yote iliyoshuka duniani ni Mwenyezi Mungu kote alishusha mitume wake, kwa sababu mtume mmoja asingeweza kutembea dunia nzima na ingechukua muda mrefu. Kwa hiyo alivyomshusha Mtume Muhammad, basi jua kuna sehemu nyingine pia alimshusha mtume mwingine, sehemu nyingine mtume mwingine, kwenye kila kona ya dunia, kwa sababu Mwenyezi Mungu akifanya usafi wa dunia ni anaofanya kwa wakati mmoja. Akianza kuwaamsha watu wake waliolala, anawaamsha kwa wakati mmoja. Sawa mapipo? Kwa you have to be very wise na anza sasa hivi kuchanganua kila elimu. Umeona? Tulivyoambiwa tuifuate elimu mpaka China, maana yake sio kwamba elimu utakaofuata China yote itakuwa ni sahihi. Ndio maana akatupa akili, ndio maana akatuambia kuna mema na kuna maovu, kwamba uweze kuchagua mema uache maovu. Very simple. Yaani message that I'm giving, I'm getting goosebumps. Yani mwili una vibrate. I don't even know why, my people. But at the end of the day, yani nahisi furaha ambayo sijui inatokea wapi. Yani just natural. I even feel like crying automatically. It is very very powerful message. Sawa people. Kwa hiyo elimu zote zilizoshuka zimekuja kwa ajili yetu. Tuanze sasa ku dig deep, sawa? Tuanze kuchukua elimu ya kila sehemu, umeona? Kwa sababu naamini huu ndio muda sahihi Mwenyezi Mungu ambao kwa ameupanga ambako tuweze kuchukua elimu sehemu tofauti tofauti, sawa? Tunapochukua elimu sehemu tofauti tofauti na kuweza kuiweka sehemu moja, tutazidi kumjua yeye kwa nguvu na tutazidi, maana sikufichi, toka mitume walivyoweza kuondoka kabla hawajaja mitume mipya, sawa? Imechukua muda mrefu kiasi kwamba masheitani wamepata nguvu kubwa sana. I'm telling you, yani message iko very very powerful. Umeona? Kwa hapo gain nguvu kubwa sana, alishajua kwa nini anachokitengeneza. Ndio maana elimu yake Mwenyezi Mungu aliiacha kimafungu sehemu tofauti tofauti. Tuliambiwa kuna zama zitafika ambapo ukweli na uongo tutashindwa kuuchanganua. Ndio zama sasa hivi za AI. AI imekuwa na nguvu kiasi kwamba mtu unaweza ukaonyeshwa picha, mtu akasema huu ni wewe, na akiangalia kila kitu ni wewe, ila kitachokuja kutambulika kama sio wewe ni nini? Ukija kufuatilia IP address ndio akuja kugundulika hiki kitu kimetengenezwa na simu kupitia nini? Okay, imetengenezwa simu kupitia simu fulani, application fulani. You feel me my people? Kwa zile zama zote ambazo tutafika zimefika, na alishajua zama hizi zinazokuja, na yeye amepanga nini. My people, I just don't know how to tell you, ila hii message inanifanya na react differ. Yani sijui furaha inatokea wapi, mwili unani vibrate and I feel a lot of angelic presence and around me that ambao ana try kuni comfort, kwa sababu nilikuwa niseme kama na kahofu fulani na kuweza kutoa hii message, ila shangaa anavyoitoa na feel very very happy and I don't know even why. So my people, tuanze kuchukua hizi elimu za sehemu tofauti tofauti Mwenyezi Mungu alivyoweza kuzishusha na tamaduni za sehemu tofauti tofauti. Katupa akili, katupa uelewa, tunajua kizuri, tunajua kibaya, sawa. Tuanze kuzidecode, tuanze kuzitambua ukweli, sawa. Na uzuri wake, malaika wake Mwenyezi Mungu wako karibu sana sasa hivi, yani sio tuseme wako karibu, ni wako, yani kama unaamini kwenye yeye, basi jua wanakuzunguka muda wote. Kama umejitambua wewe ni nani, basi jua yani muda wote wako na wewe. Okay, like for me, mara ya mwisho nilikuwa naona bavu wa kiza kwenye pembe ya jicho, sawa, ila Sasa hivi nachokuja kukiona ni mianga, yani kwamba malaika wako, yani wako karibu, yani sio karibu mno, yani kila nilipo wapo, sawa, yani kila nilipo wapo, yani I don't even know how to explain, sijui jinsi gani kuweza kuelezea, ila najua hii message ita trigger yani itatikisa matrix. I just know it, I just feel it, kwa sababu mimi kuwa na furaha ya maanake hii ni uwepo wa malaika, yani kwa nguvu zaidi, kwa sababu malaika ni mwanga, ushani feel? Yani I just feel matrix imetikisika, kwa sababu ukweli ambao ulikuwa unajaribu kufichwa, yani umekuja, yani in high vibration, yani vibration iko very very high right now. So my people, kwa anza kuchukua hiyo elimu, anza kuidecode. Sasa hivi yani ni rahisi kama walivyosema, utashindwa kutambua ukweli na uongo. Sasa hivi kuna AI huyo huyo unampa atakutranslatea, utaenda Google Translate utatranslate. Kwa hamna elimu ya kokote ambayo utashindwa wewe kuielewa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe pia alikuwa kashajipanga. Mwenyezi Mungu naye alikuwa kashajipanga. Sawa my people. Kwa anza, kwa sababu huwezi kusema Wachina sio watu wa Mwenyezi Mungu, wa India labda sio watu wa Mwenyezi Mungu, wa Europe sijui wa wapi wa wapi, sawa. Ila kote huko alikuwa anashusha ya mitume wake, ambao ukisoma kule utaambia kuna mtume alishuka karne fulani, ukisoma huku karne fulani, wote aliwashusha yeye. Dunia ni kubwa, kwao aliwashusha sehemu tofauti tofauti kote kuwaamsha watu wake waamini kwamba yeye yupo. Ila zilizokuja kusambazwa sana duniani ni Kikristo na Kiislamu, ili mradi tu ionekane, yani unajua binadamu sisi tunapenda sana kuendesha kila kitu chini ya, yani kiwe chini yetu. So my people, be very wise, be very conscious. Kama unaamini shetani yupo, unaweza ukamfuata shetani akakusababisha umfanyie mtu ubaya. Kama uamini Mungu yupo, mimi nitakuona wewe ni kiumbe kimoja, yani ambaye huna akili. Yaani unaamini kwenye shetani afu hauamini kwenye Mungu. My people, hebu stuka. Sawa. Yaani kama unaamini kwenye shetani yupo ndo unamuomba anakusaidia, alafu uamini kwenye Mungu. Yaani wewe ni kiumbe mmoja ambaye yani akili zako sijui umeziweka wapi. I don't know. I don't know how even to keep on going on this message, my people. Sawa. Ila haki ya Mungu hii message imenifanya nimefeel even happier. Sijui hata kwa nini nilikuwa sitaki yani nilikuwa naikwepa kwepa kwa sababu nimejaribu kila njia kuweza kuileta kiupole, so unajua, ila hapana. Sagodi alikuwa anasema hapana, utaileta navyotaka mimi. Na kweli hapo uwepo wake nauona, kwa sababu sijawahi kuwa na yani, ndio nikirekodi message na kuaga na furaha, ila hii furaha imepitiliza. I just feel it. Okay, my people, stay wise, stay conscious. Nitarudia tena, kama unaamini shetani yupo, amini Mungu yupo. Aha. Let me end there. Let me just end there. Sawa. Let me just end there. Kwa sababu shetani mara ya mwisho anatukataaga. Sawa. Alafu mara ya mwisho anaga ungwana. Atakula unapomtuma, atakula na kwako zaidi. Na kwako ndo atakula mpaka mwisho wa uhai wako. Kwa sababu wewe ndo umemruhusu, sio yule. So my people, say wise, stay conscious. It's Alan the wise man is here again. Cha kuambiwa ongeza na chako, hutaki kuniamini ni 100%, sawa? Ndio maana ukapewa akili, ukapewa ubongo, sawa? Ila mimi nakupa message ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Maana nilikuwa nataka kusema malaika, ila akasema hapana. Hii message imetoka kwake mwenyewe direct. Yaani yeye mwenyewe direct ndo kaileta kwangu mimi niweze kuileta nyie kwenu, sio malaika wake. Ndio maana okay my people, holla out, I'm out.